Basi kabla ya yote nikasema nimtafute mjumbe kwanza nizungumze naye kuhusiana na sakata hili. Mjumbe, karibu hapa kidogo. Shikamoo.
Marahaba za kazi.
Kwema.
Kwema.
Hebu niambie, wewe ni mjumbe ndio mwenye dhamana ya mtaa huu. Hili sakata limekaaje?
Yaani mimi kwa kifupi sina taarifa zozote, ila nilikuwa natoka zangu huko kwangu ndo nakuta maaskari wanafanya hili zoezi la kuwatoa watu katika nyumba zao.
Hadi watu wanatolewa kwenye vyumba, wana nyumba inataka kuvunjwa na vitu kama hivyo, na ukizingatia ni mtaani kwetu. Hili jambo la anayevunja yuko sawa au anayevunjiwa kulalamika yuko sawa?
Yaani hapa hii kesi ina muda mrefu kama miaka 30 na au 40. Umeona? Lakini cha kushangaza hii kesi inaenda tu, hakuna mwafaka wowote. Sasa kilichofikia, huyu anayedai kwamba nyumba ni zake anatuletea kama hivi maaskari wamekuja kuwatolea vitu vyao ndani.
Yuko wapi?
Huyu mama alokaa hapo ndo alotolewa vitu vyake ndani.
Na ametolewa na nani?
Ametolewa na maaskari kutoka kituo cha Mburahati, alafu na wenyewe wanadai kwamba hawa mabloka kutoka mahakamani Kisutu, na wakati kesi iko mahakama kuu tarehe 26 tena ndo wanarudi kwenye kesi.
Hukumu bado.
Hukumu bado haijatoka.
Ambaye anasema hili ni eneo lake, yeye yuko wapi?
Yeye yupo leo analindwa. Maaskari waliokuja wanamlinda, wamemweka kwenye gari na watu wote tumemuona. Umeona? Ila sisi kwa sababu haituhusu, na wao walikuwa wanatuzuia na mitutu, huwezi kusogea kwa sababu serikali imekuja, huwezi kufanya chochote.
Wewe umetoa kibali.
Mimi sijatoa kibali na sijui na sina taarifa yoyote.
Huyo mtu ambaye anadai ni eneo lake, wewe unamfahamu?
Mimi namfahamu jirani yetu na nyumba yake hiyo hapo.
Hii
Hiyo hapo. Hiyo ndo nyumba yake.
sosi ya kuvunja hii ni nini? Yaani kwa nini anavunja?
Yeye anadai kwamba ni nyumba ni zake.
Eneo lake.
Yeye anasema eneo lake, lakini sio kweli.
Mwenye nyumba hii ni nani?
Mwenye nyumba huyo hapo.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hii nyumba wewe ni ya kwako.
Hii nyumba mimi ni ya kwangu kupitia mamangu mzazi alivyofariki, sasa imekuwa ya kwangu mimi.
Vielelezo vyote vipo.
Kila kitu kipo.
Nini kinamfanya huyu aseme hii ni nyumba yake?
Huyu mwenye eneo hili Mzee Saidi Rashid marehemu ndio ilikuwa eneo la yeye, aliuziwa hapo kama hapo, sisi tukauziwa hapa kama hapa. Wakati tunajenga yeye ndio alimwambia mume wangu hiki kiwanja kinauzwa, mpaka tukakinunua, mamangu akanunua. Sasa baada ya vipi vipi mwenyewe kwa ajili ya tamaa za dunia ndo akabadilika, akaanza kugombana na yule mwenye eneo Saidi Rashid kwamba kwa nini umeuza eneo langu, ndo chanzo chao. Wamegombana wamegombana wenyewe, sisi tuko kimya. Sisi hapa tumejenga 87, huu mwaka wa 39 tunaishi humu ndani. Sasa ninachoshangaa mimi, mahakama ya Kisutu tulikujaga tukashinda. Mahakama makuu mbele ya Jaji Shangwa, yeye mwenyewe alinitoa akasema mama sina kesi naye. Tumekaa kama miaka 9, mwaka juzi karudisha kesi tena, ana kesi na mimi baada ya kuongaonga marushwa huko, kesi ikachipuka. Mimi mwenyewe nashangaa miaka 9 mimi sina kesi. Alinitoa mwenyewe akasema mama sina kesi naye. Sasa mimi nashangaa hii serikali yetu inatupeleka wapi?
Una hati za nyumba
Kila kitu kipo.
original kabisa.
Kila kitu kipo.
Yeye anavyo pia.
Sielewi ninavyoona, kama mpaka mahakamani wanasema hivi hamna kesi inahukumiwa, mtu amekufa hamna kesi inayoendelea kwake. Sasa yeye anadai kwamba yule alokufa alishamshindaga siku za nyuma. Sasa mimi sielewi. Mpaka sasa hivi hapa niko njia ya panda. Sielewi. Naomba serikali inisaidie mimi na umri huu nilokuwa nao na miaka 61. Naenda wapi? Na mabati ndo ameshatoa na mvua ndo hizo. Mimi naenda wapi? Naenda wapi mimi?
Mama jikaze, mama jikaze, mama jikaze. Bwana vipi? Kwema?
Kwema kwema.
Hizi ni nini?
Ni hati. Ni hati zetu miliki na hukumu tulizoshinda Kisutu mahakama kuu. Huyu bana akaapili mahakama ya rufaa. Alivyokwenda mahakama ya rufaa mwaka juzi kajitoa kwamba sitaki kuendelea na kesi. Je, kilicho mahakama gani iliyompa mamlaka ya kurudi Kisutu kuja kutukazia hukumu? Wakati tuisha shinda, mama Mwaseba alitupa ushindi Kisutu. Tukaenda mahakama kuu, akamtoa huyo bana mbele ya jaji Arufani, yani Jaji Shangwa. Tukabakia na mimi, tukaendelea naye mbele ya mheshimiwa Jaji Arufani. Jaji Arufani akanipa ushindi, hukumu zote ninazo hapa. Alivyonipa ushindi akaapili mahakama ya rufaa.
Mahakama ya rufaa kaandika barua ya kujitoa kwamba sitaki kuendelea na kesi. Tumekuja kushangaa tena narudi Kisutu, Kisutu tena napokelewa, anakuja kutukazia hukumu kutaka kututoa. Ndipo tulipokwenda Kisutu, tukashauriwa Kisutu tutafute nini? Wakili, twende mahakama kuu watafasiri sheria inasemaje. Ikabidi twende mahakama kuu ambayo kesi iko mbele ya Mheshimiwa Jaji Filipo. Tumekwenda kule tarehe 26 mwezi huu ndio tunatakiwa tukutane. Na Jaji Filipo alimwambia usifanye kitu chochote cha utekelezwaji mpaka hapo mahakama itakapotoa uamuzi mahakama kuu. Leo hii Kisutu natoa nyaraka za kuja kututaifisha. Kisutu na mahakama kuu kipi kiko juu? Na ndiyo maana walivyokuja kutekeleza hapa hawajatoa barua nani yoyote, oda yoyote ya kututoa. Hii ndio tumeforce, ndio nimekwenda kuchukua kwa mwenyekiti. Wamekuja wakafika wanavunja, wanatekeleza. Mule kwanza mimi na hela zangu mule ndani. Wamechukua, wameingia madarani ndio wameingia mule ndani. Sijui ziko salama. Nimeshatafuta kwenye begi sijaziona.
Mjumbe, lakini sasa hadi vyombo vya ulinzi viko hapa na vimekuja kutekeleza hivi, huamini kama kweli kuna agizo ambalo litakuwa limetolewa?
Nikwambie kitu. Sasa sisi hatukatai kama kuna agizo limetekelezwa, lakini hawa asubuhi walivyoenda mahakamani huko wameambiwa kwamba hilo zoezi halitofanya nini? Halitofanyika. Sasa tunashangaa tumevamiwa na tukio ndo kama hilo linaendelea.
Na huko mahakamani nani alitoa hilo hayo maelezo kwamba hili tukio halitafanyika?
Jaji, Mheshimiwa Jaji Filipo, mahakama kuu.
Leo hii
Leo hii ndio nimetoka mahakamani, wakaniambia hivi kuna oda yoyote wameleta? Hakuna. Ndio hivi nataka tena nikimbie nirudi kule kule niwaambie oda sasa hii nimeforce, nimepewa kopi, nataka nirudi tena mahakama kuu.
mmeweza kumtafuta labda kwenye mawasiliano kumwambia bwana, hapa mbona kama kuna utaratibu ambao unaendelea?
Nani?
Hakimu.
Hatuna nani namba ya jaji, lakini tumemweleza wakili akasema kwa sababu ameshatekeleza tutakwenda kisheria. Hii ni barua aliyonipa serikali ya mtaa baada ya kuwa tumeuziana mahakamani. Hizi mbili walinipa serikali ya mtaa niende kufanya ubadilishwaji umiliki wa Said Rashid uhamie kwangu wizarani 2008. Hii hapa nani barua ya mauziano mahakamani. Na ndio nikapata nani huyu mama naye hati ya marehemu mama yake hii hapa. Hii hapa. Ya marehemu mama yake ambaye ndio mlisi wake ni hii hapa. Na tulisha kwenda mahakama ya nani? Mahakama kuu.
Sawa, haya, kama ambavyo tunaona jamani, ni mambo ambayo yanaendelea mtaani huko. So far hii ni SIZ Kitaa, ndio maana tunapokuta kuna mkanganyiko wa vitu kidogo lazima tuweze kupata kujua ni nini ambacho kinaendelea. Niko na mzee hapa, habari za saizi?
Ah, salama tu, habari yako bwana?
Heshima yako.
Heshima.
Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Ndeka.
Mzee Ndeka.
Ndio.
Mzee Ndeka, wewe ni maarufu hapa, unaonekana ni mtu ambaye
Vibaya mno, vibaya mno.
wadhifa wako ni upi hapa?
La. Kichama CCM mimi ni mwenyekiti wa wazee.
Wazee wote.
Kichama lakini wote Kagera yote imekoro mwenyekiti wake, sawa.
Kwa hata huyu bwana wewe ni mwenye.
Unajua hili tatizo bwana ndio la siku nyingi sana. Karibu miaka 10 na ngapi au mahakamani sasa. Yaani tatizo ugumu ukoje unajua sawa. Huyu mzee aliuziwa na nani kwa wake sawa. Na huyu bwana alinunua hapa. Na bwana anaitwa Said Rashidi. Sawa. Na huyu mama huyu aliuziwa na nani Said Rashidi sawa. Hata mimi mwenyewe hapo napoishi aliniuzia Said Rashidi, huyu alimuuzia huyu jamaa, yule mwenyewe akaniuzia mimi sawa. Kwa hiyo hii ni kesi ya muda mrefu sana sana, mabwana wanasukumana au sio bwana? Kwa hiyo bwana mpaka amefikia kwenda mahakamani huko nini sawa, kwa sababu utashoshangaa sasa hivi kwamba kesi iko mahakama kuu. Sawa? Lakini huyu bwana anatumia mahakama ya Kisutu. Hebu angalia kuna nini hapa?
Kuna mkanganyiko eh?
Eh?
Au
Kesi iko mahakama kuu. Lakini bwana bado anaitumia mahakama ya Kisutu. Hebu angalia kuna nini hapa? Eh? Kwa hapo lazima ujue kama hapo kuna kitu sawa. Hapa katikati hapa mtu mwenye akili zake lazima aelewe kuna kitu, au sio bwana? Kwa sababu mahakama kuu iko juu kuliko mahakama ya Kisutu. Sawa. Na karatasi anazotumia huyu bwana nasikia ni za mahakama ya Kisutu. Au sio bwana? Kwa hiyo bwana hapa ni kitendawili sasa, sijui kitateguliwa vipi sijui.
kwema kabisa.
Kwema.
Swaumu eh? Nakubana kidogo. Kwa naamini tuko kwenye mwezi wa mfungo, kila kitu kimekaa sawa.
Ndiyo.
Hebu niambie hili sakata wewe unalitambua vipi au unalijuaje? Umelisikiaje?
Sakata hili jinsi ninavyolisikia sikia, ni nasikia tu kuna kesi. Sawa, hata kama kuna kesi, mimi ninavyojua kukiwa na kesi lazima kuwe na hukumu.
Oze.
Kukishakuwa na hukumu, ina maana mshindi anajulikana na mshindi anatakiwa ajulikane.
Na ikishajulikana kuwa huyu kashinda huyu kashindwa, kunakuwa na utaratibu. Ili swala kama hili lilitokea mwaka jana, mwezi kama huu wa Ramadhani, ilikuwa siku ya Ijumaa.
Hapa hapa.
Hapa hapa nyumba hii walitolewa vitu, yalifanyika uharibifu kama hivi mnavyoona, ikaenda ikaenda watu wakarudi ndani. Kwa walivyorudi ndani, kwa hiyo tunashangaa tena mwaka huu kimetokea kitu kama hichi. Sasa sisi tunachoshangaa, hii serikali ni inaamua vitu vipi? Kwa sababu kitu kinapoamuliwa lazima watu wote wajue, si ndio? Mimi mamangu yule pale ni mjumbe. Kwa mamangu mjumbe, na maana hizi taarifa yatakiwa awe nazo kama mjumbe, lakini taarifa hana. Kwa hiyo siku ile amebomolewa akarudi ndani. Kwa hiyo na hili pia tunavyoona kama hivi, yani kama hivi mnavyoona. Tena safari wameamua kutoa kabisa na mabati. Kwa hiyo sasa sijajua nini shida.
Pole sana. Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Dada, mambo?
Safi, mzima.
Mzima kabisa. Nani unahisi ana haki hapa?
Mimi nahisi mwenye nyumba hiyo ndo ana haki.
Ipi?
Hii ya Mama Tina.
Sio kama mnampendelea mwanamke mwenzenu.
Hapana. So mimi tangia udogo wangu hapa tunacheza kwa marehemu mama yake, nyumba ni ya kwake. Na hii kesi ni ya muda mrefu, baba na mama yake. Mpaka mama yake amekufa, kesi ameiacha. Kwa hiyo ile eneo ni la kwake, sisi tangia wadogo tunajua ile eneo ni la Mama Tina.
Huyu yeye anakaa na familia.
Hana familia.
Eh?
Hana familia na mwenyewe taka hii hapa tajulikanaje.
Hapa anakaa nani?
Hapa sijui kama kuna kama mtu. Kama unavyoona hivyo, kama pagala tu hilo.
Bwana kaka mkubwa kwema? Mbona umejificha bwana, uko salama kabisa? Mzima kabisa.
Sima vipi habari?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bishop Martin.
Bishop Martin. Mbona umekaa huku umejificha sana bwana?
Mimi nimekuja tu kupitia hapa tukio kwa jamaa yangu limetokea, ndio maana nimekuja hapa.
Jamaa wako ni yupi?
Jamaa yangu mmoja ni fundi pale mbele.
Ambaye yeye anahusika na nyumba hii au hii?
Ile pale ya mbele.
Ile ya mbele. Ukweli koje hili sakata?
Hii story. Mimi naona maamuzi ambayo yanakuwa yanafanyikaga mara nyingi yanafanyika kwa hovyo. Hasa kwa wanasheria huwa mtu anafuata sheria, lakini sheria kwenye maamuzi inatakiwa vitu viwe wazi zaidi kuliko kuvificha ficha. Kwa sababu ukiangalia kesi nyingi mara nyingi za ardhi, nyumba zinakuwaga na utata utata sana. Kwa hiyo inatakiwa ya kwamba wanasheria wawe weledi kwenye maamuzi yao. Kama mtu ameshindwa judgment unaitoa vizuri, watu waelewe.
Kumbe
Lakini kuliko unaweza ukampa mtu mara judgment mara. Sasa kwa mfano kama hivi unaambiwa mahakama kuu. Mtu kaenda mahakama kuu, mtu kaenda Kisutu, mtu kapewa askari, kapewa na kila kitu. Anaenda anavunja, anafanya hivi. Unaona? Sasa mtu hata wa kawaida tu, raia wa kawaida asiokuwa na uweledi hawezi kuelewa kwamba mwanasheria nani. Unaona? Hadi mtu unaweza kukuta hata vyombo vile vya sheria mtu hana imani navyo.
isije kawa alishapewa taarifa kwamba bwana hii kesi sasa imeshakuwa muhusika ameshinda, labda fulani ameshapewa ushindi wake wa kesi, wakawa wagaidi, wakaidi, ndio mali imetokea hivi.
Asi kama vile kuonyesha dokumenti pale. Yule kwa mfano yule alioenda mahakama kuu kuonyesha dokumenti na jinsi mambo yalivyo.
Mimi nadhani pia kuna haja ya kupambana, tumtafute pia wa upande wa pili, pia tusikilize yale ambayo yanatokea. Mjumbe, hebu tusaidie kitu kimoja, tunampataje huyu ambaye yeye anadai kwamba hili ni eneo lake?
Yaani huyu mtu kupatikana sio rahisi kwa sababu muda mrefu hapa hayupo, inapata mwaka. Hata zoezi la mwaka jana lilotokea, yeye alifanya tu kuja na watu wake kama leo, lakini yeye haishi hapo. Cha kushangaza sasa hivi tunaona tu watu ndani kwake, ila hatuelewi kinachoendelea.
Mwaka jana kwa nini lilitokea alafu likastop?
Ndio mimi nashangaa kwa sababu ili swala ile siku alokuja na wale watu ilikuwa ni siku ya mahakama. Kwa hiyo mahakama mpaka hivi sisi tulikuwa tunasubiri labda hii kesi itaendaje ili tujue mwafaka wake, lakini mpaka leo tunaona tu vitu vinakuja, alafu hii karatasi walotutugea leo
Saidie mama. Nataka court order, sawa?
court order hii iona application mati
Court order na lazima iambatane na watu wa Yona. Hii sio court order, hii imetoka na nini sawa?
Hii siono?
sasa hii sio court order.
Sio court order, nataka court order ile ambayo imetoka mahakama. Sawa. Ongea na huyu mama mjumbe, ndio mhusika zaidi. Sasa mimi namuelewesha tu, sawa? Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo
Hii ni nini?
Hii watu waiona, lazima waambatanishe karatasi ya court order ambayo imetoka mahakamani kuja kutekeleza hili.
watu waiona ambao ndio
Sawa. Ongea na mama.
Sasa wewe ndo unajielezea.
Ah, huyu ndio mjumbe sasa
Mwache mwenyewe.
mimi mjumbe naweza.
ndio sawa.
Haya mjumbe, naomba uniambie, umepewa koti order, hii ni koti order.
Hii sio court order, hii wanasema Yona, lakini sio karatasi ya mahakama hii.
Kwa hiyo wenyewe wameniambia wanataka karatasi ya mahakama. Alafu isitoshe hapa jina hili sio sahihi na hawa watu waliovunjiwa nyumba zao. Jina wametumia la marehemu ambaye aliyeuza eneo hili kuwauzia hawa wahanga wa leo walio kuja kuvunjiwa nyumba zao.
Hawa watu wa Yono wako hapa.
Mimi sielewi. Lakini wao wamedai kwamba imetoka mahakama.
Ambaye amekuja hapa na kusema hii nyumba ivunjwe, unaweza ukamtambua hapa ili tuzungumze naye?
Mimi kwa kweli sikuwepo wakati wanakuja, nimekuja nimeshakuta tukio limeanza.
Hebu ngoja tuangalie tunafanyaje pia tupate hawa watu ambao wamekuja kwa kibali hiki.
Kule barabarani wengi wanaelewa pia.
Yule ndo mtendaji. Mtendaji anakimbia huyo.
Mtendaji tumemuona bana.
Anasema aongee na vyombo vya habari na hataki kuja huku. Ina maana anajua anachokifanya. Na mtendaji huyu sisi hapa Kagera Mikoroshini huyu hatuna mpango naye kwa sababu hatumuhitaji.
Kabisa, hana ushirikiano na wananchi, hana ushirikiano na wananchi.
Hana ushirikiano na wananchi.
Watu wanavunjiwa mabati, yeye mwenyewe akiwepo yuko pale pale. Na sasa hivi anaitwa na mwenyekiti, wote hatuna mshirikiano nao. Wanatutesa sana, wanatutesa sana sisi wakazi wa Popobawa.
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima kabisa. Hebu tuambie na wewe hiki ambacho umekiona. Kuna kipi ambacho unakifahamu?
Mimi kwa nachokiona kiuhalisia ni kama tu unyanyasaji na udhalilishaji, kwa sababu kila mtu, mi najua yani haki kama mtu ni haki yake inapatikana kisheria, si ndio? Kama wao wamepata haki, walitakiwa waje yani waje kinanili kisheria, wawape hawa muda wa kujipanga ili waondoke, lakini sio hivyo.
Kwa hiyo kesi ni kweli yule ndio mshindi.
Hapana, yani nimesemea hivi, mfano angekuwa yeye ameshinda, Yani kama angekuwa yeye ameshinda, ehe, angetoa muda, lakini inaonekana ni kama vile kuna kitu au mchezo.
Kwa nini wamesema wape muda? Takiwa atoe muda. Okay. Amekujaje yeye kwenye haya mambo ambayo yanatokea uharibifu na nini? Yeye amekujaje na yuko hapa, umemtambua?
Yupo, mi namjua yupo, na alikuwepo na watoto wake wawili, ndio
Hapa hapa. Amekuja na bodyguard au amekuja na nini?
wale maaskari waliovaa swati na mabodyguard wao wote unaowaona hao.
Amekuja nao.
Na alikuwepo, yani alikuwepo, yupo mpaka sasa hivi yupo, yuko hapo kwenye gari na watoto wake.
Bana, kiukweli mimi sina mengi, mimi naiachia serikali kwa sababu pia ina mkono mrefu sana kwenye hili. Tulijitahidi sisi kama timu SIZ Kitaa kutafuta upande wa pili, kama ambavyo unasikia wahusika wa upande wa pili wako eneo hili hili, lakini hawataki mazungumzo ya kitu chochote. Unaambiwa wako kwenye gari hii, wako kwenye gari hii na wako na familia yao. Lakini kama ambavyo umeona mjumbe pia amenionyesha karatasi ya Yono na anadai karatasi ya Yono ilitakiwa iambatane na karatasi ya mahakama kwa kile ambacho kimekuja kutokea. So far unaona uharibifu ule pale unaendelea, ukitazama hali ya hewa, mvua inakuja, mama watu yuko pale chini. So far jitihada zimeshindikana za kumpata upande wa pili. Mimi naitwa Simple the Boy, SIZ Kitaa hii hapa.